Ndio moja alikaa na mke wake ni mzungu, walikaa pamoja takriban walikuwa na 85 na wameishi pamoja miaka 60. Na alipoulizwa, "What is the secret to the happiness and success, nini iliyowafanya nyinyi miaka 60 muwe pamoja?" Akajibisha, "We were living in time when something is broken we repair." Tulikuwa tunaishi wakati sisi kitu kikivunjika unamtafuta fundi wakiripea, waendelee na maisha. Redio haifanyi, apelekea fundi airekebishe. TV haifanyi, airekebishe. Saa haifanyi, airekebishe. Sasa yule mjukuu wake anamwambia, mbona mimi niko kwenye relationship hata miaka 2 sijamaliza na bado hata tuwafikiria kuachana, na nyinyi ni vipi? Akaambia, "You live in time when something is broken you throw it away and replace it." Mwaishi time nyinyi mwaishi, sisi tulikuwa tukistahimiliana, tukivumiliana, kumevunjika hapa twairipea kidogo, twaendelea safari, lakini nyinyi mwaishi time ambao kidogo tu yatakana subra kidogo tu, tayari wakitupa kile watafuta kingine. Sasa ndio twamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu mzuri, khairukum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairukum li ahlihi, ni yule mbora kwa ahli yake, wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu sallallahu alaihi wasallam. Sasa khairukum, bora, ukitaka kuwa bora ni khairukum li ahlihi, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.